Suala la lishe ni miongoni mwa msingi imara katika suala zima la maendeleo endelevu, kama ambavyo wenzangu walishatangulia kusema. Lakini kiujumla katika dunia yetu hii ambayo tunaishi, niseme tatizo hili lipo, tatizo la lishe duni. Ama kinyume cha lishe duni manake ni utapia mlo, ndio eh? Sasa hili tatizo kidunia kwa ujumla, theluthi kwa mujibu wa tafiti za watu mbalimbali duniani wanasema theluthi moja ama theluthi ya watoto wote chini ya umri wa miaka 5 kwa kweli wanakabiliwa na tatizo la kudumaa. Na hii inatokana na nini? Inatokana na swala zima la lishe duni. Na hii inasababishwa na nini? Au inasababisha nini? Utapia mlo. Sasa awali tumepita pale kwenye maonyesho, tumekuta vyakula mbalimbali tena vya asili. Niwaambieni jamani, ama wito wangu kwetu kwamba tujaribu kutumia vyakula vyetu vile vya asili ambavyo nina uhakika wa asilimia zote kwamba vina viwango vyote vinavyotakiwa vya uwepo wa lishe bora katika miili yetu. Shida iliyopo ni kwamba hatuna utamaduni wa kutumia vile vyakula vyetu vya asili. Jamani, tusidharau vyakula vyetu vya asili ambavyo nina uhakika hivi ni msaada mkubwa kwetu katika swala zima la kuimarisha lishe. Tunajua kwamba tatizo la upungufu wa lishe na kudumaa kwa watoto, pengine masuala ya uzito na mambo mengine hayabakii hapo. Kinachoendelea ni kitu gani? Jamani, kuna vifo vingi vinavyotokana na utapia mlo, na hii kama nilivyotangulia kusema ni kwa sababu tu ya lishe duni. Lishe hii tutaimarisha pale ambapo tutazingatia vyakula vyetu vya asili. Tusidharau, tusione kama labda ni mboga, labda ni matunda, sijui mchuzi na nini, vitu vyakula kama vile. Mimi natoa wito huu, naendelea kusisitiza kwamba tuendelee kuwa na uasili wetu katika swala zima la vyakula. Hivi ndivyo ambavyo vitatusaidia sisi katika swala zima la upatikanaji wa ile lishe ambayo tunaihitaji.